Shukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Kuhusu swala la ulinzi shirikishi, ulinzi shirikishi ni wajibu wa kila raia. Hii ni kutokana na katiba ya nchi. Kila raia ana wajibu wa kujilinda mwenyewe na kumlinda jirani yake, na unapaswa kushiriki ulinzi shirikishi. Usiposhiriki, kuna hatua zitachukuliwa na adhabu yake ni kufungwa. Unaweza ukafungwa miezi 6 au utalipa faini ya 300,000, lakini zinaweza zikaenda zote kwa pamoja. Lakini sambamba na hilo, wewe kama hutaki kuchangia 2,000 unaiona kubwa, basi unapaswa ulinde wewe mwenyewe ndani ya masaa 8, na ni wajibu, yani hiyo sio ombi. Naona mwenyekiti anabembeleza, lakini hiyo ni wajibu. Sasa wewe kama hutaki kutii sheria bila shuruti, utashurutishwa na sheria. Ukishaletwa mbele yetu kwamba wewe hautaki kushiriki ulinzi shirikishi, kifungu kipo kabisa kimetungwa, kwa hiyo tutakuchukulia hatua. Lakini sambamba na hilo, kwa nini mpaka tufike huko? Tunaamini kabisa nchi yetu ni nchi ya amani na usalama. Kwa hiyo mwana raia yote wa Tanzania, sidhani kama unakuwa mbishi kwenye hilo. Hebu tubadilike sasa. Tutakapofanya ulinzi shirikishi tukawasapoti hao vijana, ni hela ndogo sana, 2,000 ndogo sana, lakini mpe wepesi mwenyekiti wenu. Mwenyekiti anapolalamika hivi, mnakuwa mnamvunja moyo. Kuna vitu vingi anawasaidia mwenyekiti. Kutokana na hili, na muda wetu ni mchache, lakini naomba nigusie kidogo kwenye swala la malezi bora kwa watoto. Wazazi tumekuwa bize sana na kazi zetu, tunajisahau kuwalinda watoto. Watoto wanakuwa wanaharibika. Mimi ni waasi wazazi, mnaporudi majumbani, jitahidini kukaa na watoto wenu, muwaongee nao, muwachunguze tabia zao na mienendo yao, ili kujenga msingi bora kwa huyu mtoto ambaye ni taifa la kesho. Na vile vile tunaomba sana sana wananchi wa Mchikichini mtusaidie kutupa taarifa za uhalifu. Mnapoleta taarifa kuna uficho, haujulikani, lakini hii itakuwa imetusaidia. Una jirani yako unaona kabisa vitendo anavyofanya vina viashiria vya uhalifu, tupe taarifa, tutaifanyia kazi, msiogope. Kuna polisi kata hapa Mchikichini, ndio maana tumemleta awe karibu na nyie. Na mimi ni afisa ushirikishaji wa jamii wilaya ya Kariakoo. Namba yangu inapatikana masaa 24 na namba yangu ni 0714 51 0945. Tupe taarifa, usifiche uhalifu. Unaweza ukamficha akaja akakudhuru wewe. Toa taarifa, usiri upo. Ninaomba nimpe polisi kata aongelee zaidi. Namba yangu ni 0714 51 0945. Upige muda wote, tutashauriana. Kuna tukio lolote sema, kuna kosa lolote umeliona, na makosa hasa ya ukatili wa kijinsia eleza. Baba wengi mnaficha makosa haya, sema kama mke wako anakukatili, unakosa haki zako za msingi kama baba, toa taarifa, tutakusaidia.
Mchikichini awe. Haya, kama alivyosema afande wangu, Afande Rosemary, alipoongelea masuala ya ushiriki wa wananchi katika masuala mazima ya ulinzi, na mimi nikazie kwa uchache kidogo kuhusu wajibu wa kila mwananchi katika eneo husika kushiriki katika masuala mazima ya ulinzi, na hii inatokana na taratibu na sheria zinazowekwa kwa kila eneo. Katika jiji letu la Dar es Salaam kuna sheria ya ulinzi wa umma, sheria ya ulinzi wa umma ya mwaka 2022 ambayo inamtaka kila mkazi wa eneo husika kushiriki kikamilifu katika ulinzi. Ulinzi huo anaweza akashiriki kwa namna moja ama nyingine. Kuna namna mbili za ushiriki katika ulinzi wa umma. Namna ya kwanza ya kushiriki yeye mwenyewe, mwananchi yeye mwenyewe moja kwa moja.
Katika swala zima la ulinzi, kwa maana atashiriki kulinda kwa masaa 8 kati ya yale masaa 24 ya siku. Atashiriki masaa 8 katika ulinzi wa umma katika eneo lake. Lakini kama ataona anabanwa na majukumu, sheria inamtaka achangie. Ukishindwa kushiriki moja kwa moja kwenye ulinzi wa umma, sheria inamtaka, sheria ya ulinzi wa umma ya jiji la Dar es Salaam inamtaka ashiriki kwa kuchangia. Sasa michango ya ulinzi shirikishi inatengenezwa na wananchi wa eneo husika kwenye vikao vya wananchi kama hiki hapa ambacho tuko leo. Na hata michango ya sasa iliyopo ya sasa ilitokana na vikao vya wananchi kama hichi tulichokuwa leo. Sema ni kawaida na desturi ya watu wengi hawahudhurii vikao kama hiki. Ndio unaona kama hapa sasa hivi waliopo ni wachache sana kwenye kikao. Sasa vikao vinakaliwa na vinatengeneza taratibu na sheria na michango ambayo inatakiwa ulipe. Kwa wastani kwetu sisi hapa kata ya Mchikichini na mtaa wa Mission Kota shilingi 2000. Shilingi 2000 kwa kila femu mtu anatakiwa achangie ulinzi wa umma ambao ni ulinzi shirikishi. Sasa wengi wetu hatuchangii, na inasikitisha, mtu anashindwa kuchangia 2000, lakini akikamatwa umpeleke mahakamani faini yake ni shilingi 300,000. Sasa mtu upime hapo kati ya 300,000 na shilingi 2000 kipi ni kubwa? Upate kazi ya kukamatwa kupelekwa mahakamani kwa ajili ya shilingi 2000, ukalipe shilingi 300,000 wakati ulikuwa na wajibu wa kulipa 200,000.